Wakati wa sala.
Ilikuwa bahati mbaya.
Mhubiri alitoa hotuba fupi ya mawaidha baada ya sala, akimwelezea jamaa huyu.
Kama mfano wa waumini wazembe,
Waumini wengine walimlaumu baada ya sala kwa kuwasababishia usumbufu katika sala zao. Mkewe naye hakubaki nyuma. Wakati wa kurudi nyumbani, aliendelea kumpa maneno kuhusu uzembe wake mpaka wanaingia nyumbani. Ndugu wengine walitikisa vichwa vyao.
kuonyesha kukerwa sana na jambo alilolifanya.
Alionekana
Onekana
fedheheka sana, aibika sana na kudhalilika
sana sana.
Kamwe hakukanyaga tena kanisani. Jioni ile alielekea kwenye vilabu vya pombe. Alionekana mwenye mhemko na kutetemeka sana. Alimwaga kinywaji chake mezani, chupa ikadondoka kwa bahati mbaya
na kuwamwagikia baadhi ya watu.
Wale waliomwagikiwa na kinywaji chake walimkimbilia. Alifumba macho akitarajia kuzabwa vibao na kuambiwa maneno makali,
Lakini tofauti na matarajio yake, walimuuliza
kama ameumizwa na vipande vya chupa iliyovunjika. Mhudumu alimpa pole, akimpa kitambaa kujisafisha. Mfanyakazi wa usafi alisafisha sakafu kwa tabasamu. Meneja wa kilabu kile
alimpatia kinywaji kingine,
akimpa pole kwamba hayo makosa madogo yasikuhuzunishe.
Kamkumbatia na kumtia moyo.
Kwa faraja aliyopata tangu siku ile,
hakuacha kwenda kwenye kilabu cha pombe hadi leo.
Wakati mwingine tabia zetu kama waumini
huwakimbiza watu wazuri na kuwasukumia motoni. Tunajiona watakatifu na kuwahukumu wengine kana kwamba tunayo tiketi ya kuingia mbinguni.
Unaweza kubadilisha hali ya mambo kutokana na unavyohusiana na watu,
hasa pale wanapofanya makosa. Kama huwezi kuwa daraja la kuunganisha watu wa Mungu,
basi usiwe ukuta wa kuwatenganisha.
Kama huwezi kuwa taa ya kuyaangazia mema ya watu,
basi usiwe giza la kuzifunika siha zao.
Na kama huwezi kuwa penseli ya kuandika furaha ya mtu, basi jaribu kuwa ufutio mzuri wa kuondosha huzuni yake. Kama huwezi kuwasaidia wengine, basi jitahidi usiwaumize. Kama huwezi kuwasaidia wengine, basi jitahidi usiwaumize. Kama huwezi kuwasaidia wengine,